Hakuna watu wako disappointed kaa wasee wa kanisa ya Pastor Kanyari because Marion Naipei ameweza kuanikwa akinyongeshana kwa club. Ameshika muvinyo on this particular side, alafu hii side nyingine anasema manjegi haachilii. Yaani kaa kuna watu wanga wanaenda hii kanisa ya Kanyari ni mapoko. It's poko, it's a poko. Kujeni hapa. Useless. Hey! Hata siamini nimerudi kwa mtandao. Hey, hey. Kuna watu walikuwa wanafurahi, hey, si mkae bila stima at least miezi 2 tuone kama internet itapumua. Haitapumua, I am back here. Tuone sasa nyinyi, tuone nini mtafanya. Kanyari of all the people. Guy. Watu wangu, si nilikuja nikawashow hapa na nikawaambia guy, huyu msee, alikuwa anajioshea Marion Naipei because alikuwa anataka kuonga hii senye, hakuna kitu ingine. Mtu asikuja akushow, huyu pastor anakuanga na roho safi, he was there for Marion, a shoulder to lean on. Huu ni yeye anampatia doo ya kwenda kulewa kwa hizi maklabu. In fact, nimeona ametafuta malele, malesbanonians. Wacha wanyongeshane hadi wadedi. Inakuonyesha the culture of this particular country. Woo-wee! Hii ni mbaya watu wangu. Hii ni ingine mwecheche. Today being on 3rd May 2026. I am back on the internet. Kuna magoshodo fulani nilikuwa nimewacheki hapa. Wanasema, oh, Tony is lost. Tony is never coming back to social media. Nimekuja, so nyinyi kama mna dead, kufeni saa hii, my guy. But me witnessing that Marion Naipei of all the people, na huyu ni yeye huanga anawapaka mafuta kwa miguu. Hai, hey, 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 hey. I'm so disappointed. Na ati nasikia ni yeye anaongoza kampeni ya Pastor Kanyari because Kanyari ako hapo nje anatafuta kiti ya kuwa MP wa Kasarani. Kama kuna mtu niko sure bet anaenda kuanguka asubuhi na mapema ni Pastor Kanyari. You can take that to the bank, any bank. You can get loan via that particular statement na museme ni Tony amesema. Kama kuna mtu niko sure bet, sasa wacha Kasongo. Kama kuna mtu niko sure bet anaenda kuanguka hii uchaguzi ni Kanyari. Na doo yake itakuliwa na mapoko huku nje. Believe it. Doo yake inaenda. Inaenda inaishia. Hai. Ndio maana aka kanaitangwa paka ya msituni na kana jam. Kanasema, oh, lakini hiyo pastor amenitusi. Why? Why me? Why me? Why me? Na unanyongeshana kwa klabu. Uka haha kinovia. Useless. Hata siamini. Hey. Mi nilijuanga wakati unaletwa dream na alikuwa na act porno, alafu unaambiwa ati huyu ukimumold atakuwa mama kanisa. No, huwezi toka kwa mapoko direct, uko pale kwa madhabahu unapakana mafuta, labda hii mafuta inakuanga Erianto. Na I can assure you all people here that Kanyari anakuanga mkora 24/7 na hata wai change yeye. Na ukiona wasi wengine huanga wana support Kanyari, pia hao ni maconmen. Usiende mbali hapa bypass, nasikianga huyo mzae wa pale bypass anaitangwa Kienguza. Kienguz anakuanga wa kwanza kuokolea huyu gadhe. Niliona akipanga mahari kwa meza tuchapo tudogo twa white, alafu anawekea kawain kwa grass, anawaambia sasa hii inawapatia nyinyi ili present damu ya Yesu. Hey, my guy. Hey, hey, hey. Hizi system nakwambia zimecorrupt ni aje? Anaambiwa damu ya Yesu. Alafu nyinyi hamjui ni nini imewekwa kwa uto tuchupa. Nyinyi mnasema ni kugonga kawain, kugonga kawain, kawain, kawain. You know this is the reason why mapasta wengi wanakuanga walevi and they do not know. Because wao wanaongozanga kupatiana hizo mavitu, huelewi ni hiyo unapatia wase. Atashika tu chapo, these are sacramentals, the body of Christ, na ushike hii kawain kwa kaglass. Kwanza wanaekanga kwa tutumblers. Niliona kwa Kanyari na JCM.
Kuna maumbo ya JCM naona pale wamejam sana. Wameua mori, wanafanya tizi. Wanauliza coach, saa ngapi tuanguke na huyu msee, eh? Kwangu nao mtagoja. Mutagoja my guy. Si ni mimi nakushow. Si ni mimi nakushow my guy. So we tulia upango. It is what it is. Ka una dead because of that particular statement, we dead. That is the thing. Na nimesema venye nimesema. JCM na Kanyari hao ni maconmen wale wakubwa tunaonanga hapa kwa hii nchi. But kuna ka point fulani huanga wanatumia kuchanganya wasee. Oh, napatiana unga. Na napatiana unga. So we wiki mzima usiende job. Usiende job, unaenda kupatiwa unga free of charge. Either mi ni mjinga ama ni mimi mgeni tao, because hakuna venye ati kuna place wanga wanapatiana tu free of charge. Na wewe hakuna kitu unapatiana. Ita au kila mtu ako biashara. Kuna kitu wanauza ili wewe ununue. So wakati anakupatia unga, either ni senye unaendanga kumgawia ama energy harvesting wanga ina happen kwa hizo machache zenu wanga mnaclaim huku, oh, laba shanta rika riba. Mkiongeanga na ndimi. The saviors of the saviorhoods. Ukai gũkũ Kinuthia. Kujeni hapa. Mbona hizi mahuips hazifanyi? Hizi mahuips. Ah, very nice. Nilikuwa nashangaa kwani. Ah, very nice. Ningeshangaa sana kwani nimekuwa lost for a few days. Eh? Alafu nakuta hizi mahuips zenu hata hazifanyi. Ndio tunatoka block. Soma lebo. Tunatoka wapi? Tunatoka block. Kuna msee amesema Elivo ulikuwa umepotea alafu ukarudi na mioto. Tulikuwa tumedhania udaku imeisha. Uh-uh. Haijaisha. I was not lost. I told you the reason why I was not here. And right now I am here to address the nation. To give back content back to back. So saa hii ikawa uko hapo nje na ulikuwa umewitness like content ilikuwa inaenda kuisha hivi. Content is back my guy. Well, tulia, relax. Hata ungechukua kakiti hapo urelax vizuri because ile content inaenda kuanguka hii wiki inashikanisha dunia mzima. Aha. When I was away nimesikia that aka kachile kalikuwa kamuhia wa Maingi kalikuwa kanaitwa Luciana kaliweza kupata chali. Hivyo ndio mnaniambia. Na kuna chali hapa amenitumia video ya kale kajamaa kanaitangwa 90K kanavaanga makoton na masufuria, ati wao wanasemanga mapenzi yao na Luciana inakuanga imeshika 24/7. Imeshika inaenda wapi? Labda hao kaa si ngoma wanatoa, mapenzi yao haiwezi waka. Sasa mtadate aje wazimu wawili, mmoja ako na masufuria, mwingine vijiko, mwingine ako emotional battalion. Alafu unaniambia ita.